Pengine mheshimiwa, kwa kuwa wewe ni mzoefu na ni mkongwe kwenye siasa hizi za Tanzania, siasa za chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Hivi karibuni nikisema tu ni nafikiri ni jana ama juzi, Chama cha Mapinduzi kilifanya tukio kubwa la kuchagua viongozi wao, na katika viongozi wao wamemwondoa aliyekuwa katibu mwenezi wa chama hicho Paul Christian Makonda katika nafasi ya katibu mwenezi, na nafasi yake kuchukuliwa na mtu anaitwa Amos Makala. Hii unaizungumziaje, Amos Makala kuingia kwenye nafasi ya mwenezi wa taifa badala ya Paul Makonda?
Mimi nikiwa kwenye Chama cha Mapinduzi nakumbuka Makala alipata kuwa mtunza hazina wa Chama cha Mapinduzi, hivyo amekuwa katika uongozi wa maeneo mengi sana, na kwa umri wanapishana na ndugu Makonda. Sasa sidhani kama yule atapeleka siasa kwa ujana. Natumia neno ujana kwa sababu kuna maneno makali unaweza kuyatumia yakastua watu badala ya kuwaletea faraja. Kwa mantikio, nina imani Makala wakiungana na Nchimbi kazi itakwenda vizuri sana. Na vile vile ndugu yetu Mongela baada ya kuchukua nafasi ya naibu makamu mwenyekiti bara, nadhani vile vile ni timu moja nzuri ambayo inaweza kuwa imetulia, isiyokuwa na ujana, maneno ya kijana ya ujana ambayo kidogo yanatisha na yakakatisha tamaa, au tukakubali hayo anayesema kijana, lakini utekelezaji wake ukawa na walaki.
Mheshimiwa, nafasi ya katibu mwenezi wa CCM Taifa imekuwa ikibadilishwa mara kwa mara katika muda mfupi tu. Hata huyu Makonda mwenyewe amekuwa kwenye nafasi hiyo kwa muda mfupi kabla hajaondolewa, lakini kabla yake alikuwepo mwanamama Sophia Mjema, naye alikaa muda mfupi akaondolewa. Alikuwepo Shaka Hamdu Shaka akaondolewa ndani ya muda mfupi. Alikuwepo Humphrey Polepole naye aliondolewa. Unafikiri ni kwa nini Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan anaweka na kuondoa, anaweka na kuondoa ndani ya muda mfupi nafasi ya wenezi?
Mimi sina uhakika natakachokisema, lakini nahisi unapokuwa karibu na mtu ndio unavyozidi kumfahamu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, baada ya kuwaleta karibu akawafahamu zaidi maeneo ambayo wanastahili kuingia na si lile eneo ambao pengine walikuwepo. Hivyo basi kuondoa bandika bandua nadhani ilikuwa ni sera ya kutafuta mtu the right person katika nafasi right, ili aweze kufanya kazi stahiki inayotakiwa na Chama cha Mapinduzi, na si kwamba anamwonea mtu, bali lengo ni kuhakikisha kwamba mtu unakwenda kutumia taaluma yako mahali stahiki na si kutumia wanaita misappropriation of education. Una mtu amesomea mambo ya science unamtumia kwenye mambo ya chemical wakati angepashwa kwa daktari. Kwa hiyo nafikiri bandika bandua ya mama ni kwa sababu amekaa karibu akajua huyu taaluma yake inaweza kumsaidia eneo fulani na wananchi watafaidika na hilo.
Pengine tukirudi kwenye mkoa wetu wa Arusha, wewe ni mzoefu ndani ya mkoa huu, umeshuhudia wenye wakuu wa mikoa mbalimbali wakiongoza mkoa huu wa Arusha. Hivi karibuni ameondoka Mheshimiwa John Mongela, labda uongozi wake katika mkoa wa Arusha unaozungumzaje akiwa kama mkuu wa mkoa wa Arusha?
Hakika kwa mimi ningempa maua yake, maana yake amejaribu kuunganisha mkoa wa Arusha, na bahati nzuri alipata kuwa DC hapa Arusha. Kwa hiyo alipofahamu Arusha vizuri sana, na aliporudi tena nadhani aliendeleza zile hatamu zake alizokuwa ameziacha, na kwa sababu watu walikuwa wanamfahamu, walimpokea, walishirikiana naye na maendeleo yalikwenda mbio, na kwa kweli ameacha alama nzuri sana mkoa wa Arusha, kwa sababu watu wamekuwa mamoja na mshikamano na kazi inaendelea mbele.